To seek the freedom of worship.
Kuna baadhi ya nchi hazina uhuru wa kuabudu.
There are some countries in the world they do not have the freedom of worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitendo ambacho ni kibaya sana kwa maisha ya mwanadamu.
Something that is very bad to human life.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja, hallelujah.
Ashukuriwe Mungu wa Israeli
We thank God of Israel
kwa sababu Tanzania kuna uhuru wa kuabudu.
because in Tanzania we have that freedom of worship.
Unaweza ukamwabudu Mungu
You can worship the Lord
ukawa huru kabisa kuabudu.
and you can be very free to worship Him.
Unaweza ukaabudu miungu
You can worship gods
na ukawa huru kabisa kuabudu.
and you can be very free to worship them.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa hiyo Tanzania kuna uhuru wa kuabudu Mungu na miungu.
So in Tanzania we have that freedom of worship, to worship the living God and to worship other gods.
Sasa kitendo hicho
So this situation
kinatupa amani kwenye nchi.
gives us peace in the country.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Nadhani hapa kila mtu anajisikia raha.
So I think everybody here is
Na ndio maana Tanzania kuna makanisa mengi.
And that's why in Tanzania we have a lot of churches.
Tanzania kuna dini nyingi.
In Tanzania we have so many denominations.
Kuna misikiti mpaka mingine kwenye miji ya watu.
There are so many mosques even in the places of people.
Tuko pamoja? Kuna waganga mpaka barabarani.
There are so many witch doctors even in the roads.
Ukipita katikati ukiwa unasafiri unakuta nyumba za waganga kabisa, unapita unaziona.
When you are traveling around, you will see houses of witch doctors everywhere.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuna uhuru wa kuabudu.
So this means that there is a freedom of worship.
Tunaelewana eh?
Are we together?
Tunaelewana?
Are we together?
Sasa nataka niongelee leo uhuru wa kuabudu.
Cannot say that God has shown.
Lakini uruhusi kutoa maono.
They cannot speak about vision.
Lakini hakuna mafunuo.
There are no visions.
Hii ina maana kwamba kuna uhuru wa kuabudu.
This means that there is no freedom of worship.
Kuna uhuru wa kuabudu kimwili,
There are freedom of worship in physical way, but no freedom of worship in spirit.
lakini hakuna uhuru wa kuabudu kiroho. Sasa leo nataka tujifunze kwamba nini ambacho Mungu anakitaka.
So today I want us to learn that what God wants us from us.
Je, Mungu anataka tuabudu, tuwe na uhuru wa kuabudu kimwili?
So that God wants us to worship in physical realm.
Au Mungu anataka tuwe na uhuru wa kuabudu kiroho?
Oh, God wants us to worship in spiritual realm.
Au Mungu anataka tuwe na uhuru wa vyote?
Oh, God wants us to have the freedom of all.
Ninaposema uhuru simaanishi kuvunja sheria.
When I speak about freedom of worship, I don't mean to go against the law.
Kwa mfano tunaposema kwamba Tanzania ni huru, haimaanishi hakuna sheria zinazotufunga.
In Tanzania, we have laws that bound us.
Yes. Na tunaposema kwamba tuko huru, kwa mfano tunaposema tuna uhuru wa kuabudu, haimaanishi kwamba mtu yeyote anaweza akaanzisha ibada katikati ya ibada, labda mchungaji akasema leo ni mimi, leo mimi ndio naabudisha.
In the church, we don't mean that when I speak about freedom of worship that no, that anybody can stand and say that I can do it.
Ninaposema uhuru wa kuabudu, kuna watu wameanza kujiuliza uliza, mbona Jumapili anashika ya mic, sisi tunakaa chini kwenye viti tunasikiliza, uhuru uko wapi?
I'm speaking about freedom, and people are asking themselves, why he is only the one leading everything in the church and not, where is the freedom?
Tunaposema uhuru hatumaanishi kwamba tunavunja sheria.
When we speak about freedom, we don't mean that we break the law.
Sisi tunaelewana? Na ndio maana nchi ya Tanzania ni huru, lakini kuna sheria, kuna viongozi wa nchi.
And that's why the land of Tanzania is very free, but there is law that governs us.
Tuna mahakama, tuna bunge, tuna serikali, tuna dola inatawala, lakini tuko huru.
We have courts and leaders. We have the parliament. We have the executive. We have leaders, but we are very free.
Kwa hiyo hata kwenye ulimwengu wa roho
So in the spiritual realm here, when we speak about freedom of worship, we don't mean that we will not have leaders.
tunaposema uhuru wa kuabudu haimaanishi kwamba hakutakuwa na viongozi. Haimaanishi kwamba tukiingia kanisani tunasema leo yoyote anayejisikia alianzishe.
That does not mean that anybody can come in the church and start something.
Mimi sina maana ya kuongelea hivyo.
I don't mean to speak about it.
Ninataka kuongelea ni nini Mungu anachotaka kanisa kuabudu katika roho na kweli.
God wants people to worship Him in truth.
Mungu anataka watu wamwabudu kwenye wawe huru kumwabudu.
God wants people to worship Him.
Yaani Mungu anachotaka ni kwamba kama unajisikia kugaragara ugaragare.
God wants that real freedom of a person.
Kama unajisikia kulia kanisani ulie.
If you feel like to,
Lakini ukifanya ukiwa rohoni, ili ndani ya roho yako upate amani.
but you have to do it in your spirit. From the spirit, the Holy Spirit must fill that place.
Ndani yako umpe nafasi Roho Mtakatifu.
You have to give the Holy Spirit that space.
Umpe nafasi Roho Mtakatifu kufanya anachotaka.
You have to give the Holy Spirit the place to This is what I want to teach you today.
Hiki ndicho ninachotaka nifundishe leo. Nimeona makanisa mengi Nimeona huduma nyingi watu wanakosa uhuru wa kuabudu.
I I have seen a lot of churches. I have seen a lot of missions. People do not have freedom of worship.
Roho Mtakatifu anataka afanye kitu na wewe.
The Holy Spirit wants to do something with you.
Roho Mtakatifu anataka aseme na wewe.
The Holy Spirit wants to speak something with you.
Roho Mtakatifu anataka atembee.
The Holy Spirit wants to walk along amongst you.
Lakini hao watu wameweka muda.
But you, men have put timeline.
Hao watu wameweka utaratibu.
People have put protocols.
Hao watu wameweka sheria.
People have put laws and principles.
Ngoja niwape ushuhuda mmoja.
Let me give you another example.
Niliwahi kwenda kanisa moja,
One day I went to another church, one church.
nikapewa nafasi ya kuhubiri.
I was given a chance to preach.
Lile kanisa wana muda wao wa kuhudumu.
And in that church they have their time to worship.
Wanafanya huduma huku wanajiandaa, kama ni Jumapili wawahi kwenda sokoni.
So they worship while looking at time.
Unapokuwa unafundisha wanaweza wakawa wanakuonyesha hivi kwamba muda unaenda.
When you are teaching, they are showing you that time is going.
Haijalishi Roho Mtakatifu ana kitu kipya ni kile kile.
They do not care that if the Holy Spirit has something new.
Wao wanachoangalia ni muda wao.
What they look is time.
Mimi nikawauliza, muda wenu ni muda gani?
Me, I asked them, what is your time?
Wakaniambia muda wetu ni saa 5:30.
Our time is 11 a.m.
Nikasema na mimi nitajitahidi.
And I told them that I will make sure.
Nikajitahidi kuhubiri ndani ya nusu saa au dakika 20.
I tried my level best to preach in 20 because I knew that I'm speaking God's message.
Kwa sababu nikajua haya maneno nayoyasema ni ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu kuna kitu alikuwa anataka afanye.
But the Holy Spirit wanted to do something.
Kuna kazi aliyokuwa anataka afanye na watu.
He wanted to do something to people's life.
Na mimi nikaambia na mimi nitaenda sawa sawa na muda wenu.
And I told them, I will go with your time.
Nilipoanza kuombea watu,
When I started praying for people,
Roho Mtakatifu akagundua kuna watu wengi wamefungwa.
the Holy Spirit knew that there are a lot of people who are bonded.
Na hao watu walikuwa wanataka kuwa huru.
And he wanted to bring them in freedom.
Ilipofika saa 5:30 nikakuta nina foleni kubwa ya watu wanahitaji maombi.
When it came to 11:30, I found myself with a lot of people to pray for them.
Ulipofika ule muda nimeombea baadhi ya watu.
When that time came, I have just prayed for some of them.
Nikamwambia jamani, muda wetu umefika.
I told them that our time has come.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi walikuwa bado na matatizo.
So there are some of us who were
Wakasema sisi tunataka tuombewe.
So they said, we want to be prayed for.
Hiyo sheria ya kanisa watajua wao, sisi tunaombewa.
That church's law is for them. We want prayers.
Na kanisani sisi hatutoki.
And in the church we are not going to move.
Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna uhuru wa kuabudu unakosekana.
So I recognize that there is no freedom of worship.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tunataka tujue kwamba kama Mungu ni roho, basi Mungu hana tabia ya kuwalazimisha wanadamu kufanya kile wanachotaka.
So if God is a spirit, he cannot force people to do what they you want.
Mungu anapenda kukuambia anachotaka ufanye,
God wants to tell you what you want, you have to do.
lakini Mungu hana tabia ya kukulazimisha ufanye alichokuambia.
But he cannot force you what he has told you.
Atakueleza anachotaka ufanye.
He will just instruct you what you have to do.
Atakuonyesha namna anavyotaka uishi.
He will just show you how to live.
Atakushauri namna ya kuishi.
He will advise you how to live.
Atakubembeleza ili ufuate maelekezo yake.
He will just be near you to follow.
Lakini hata kulazimisha kufuata maelekezo.
But he cannot force you to follow.
Hata kulazimisha kufuata utaratibu wake.
He cannot force you to follow.
Wala hawezi kukulazimisha umtii roho wake.
Or he cannot force you to obey his spirit.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa maana hiyo sasa, unapoacha kumwabudu katika roho na kweli, uhuru unapokosekana wa kumwabudu, yeye anachofanya huwa anaondoka.
That means if you stop worshiping in freedom, when you lack the freedom of worship, what he does, he goes away.
Anachofanya huwa anawaacha watu.
What he does, he leaves people.
Ngoja turudi katika maandiko.
Let us go to the scriptures.
Ukisoma katika kitabu cha Kutoka,
When you read the book of Exodus,
katika kitabu cha Kutoka sura ya 3,
Exodus chapter 3,
ukianzia mstari wa 16, ukisoma kuendelea, utaona namna ambavyo Mungu alikaa akawaangalia wana wa Israeli.
when you start from verse 16, when you go on, you will see how God saw the people of Israel.
Alikuwa anawaangalia kimwili kabisa.
He was looking them in the physical way.
Hao watu walikuwa kwenye nchi ya utumwa.
They are in the slave land.
Na Mungu akaona namna wanavyomwabudu sivyo alivyotaka wamwabudu.
And he saw that the way they are worshiping not.
Akagundua kwamba kuna kitu kinapungua.
So he recognized that there is something they are missing.
Akagundua kuna uhuru fulani anaoutaka kwa hao watu ili wamwabudu hauoni.
He recognized that there is some freedom, but it is not shown the people.
Haijamaanisha kwamba wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wamwabudu.
That does not mean that when they are in Egypt, they were not worshiping God.
Na ndio maana unaona wakina Musa wanazaliwa wanajua kwamba kuna Waebrania na wana Mungu wao wa tofauti na hawa.
That's why Moses, when he was born, he knew that he was a Hebrew.
Na ndio maana utaona wakina ndugu yake Haruni walijua namna ya kumwabudu Mungu.
And you will see that his brother Harun, the freedom that God wants and you want in the church.
Wewe unautaka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise The Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo
When you read the book of Matthew,
sura ya 17,
chapter 17, verse 25 and
ukisoma 25 na 26. Hebu naomba usome Mathayo sura ya 17 uanze mstari wa 25, lakini mimi mstari wangu naotaka ni wa 26.
one of us.
Nataka usome hapo tujifunze maneno ya Mungu.
Matthew 17, 25 to 26.
Aliyefika asome haraka.
17 mstari wa 15 anasema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Basi kama ni hivyo, wana ni mahuru.
Ninachotaka hapo, wana ni mahuru.
What I want is people who are free. That means the children of God are free.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo
So when you are in Christ Jesus, you are free.
unakuwa huru. Lakini hapa mimi sipendi leo kufundisha uhuru wa kimwili.
But I do not want to preach the physical freedom.
Huwezi ukasema uko na Yesu halafu unaabudu katika ibada ambayo haina uhuru wa kumwabudu Roho Mtakatifu.
You cannot say that you have Jesus and you are not free to worship.
Roho Mtakatifu amewekewa vizingiti.
The Holy Spirit is prohibited.
Amewekewa uzio.
He is put in a fence.
Tumeelewana eh?
Are we together?
Kwa hiyo Yesu alitaka kwamba watakatifu waliookoka wawe huru kuabudu.
So Jesus wants the whole people who are saved to be free to worship him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Thesalonike wa kwanza
When you read the book of Thessalonians, First Thessalonians 5,
5 na ule mstari wa 19.
and verse number 16, 19,
19. Yes. Soma Wathesalonike wa kwanza 5.
verse number 9.
Alafu akimaliza moja nisomee Waefeso 4:30.
One to read the book of Ephesians
Chapter 4 verse 30.
sura ya 4 mstari wa 30.
Hebu soma hapo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 19. Sura ya 5 mstari wa 19. Msimzimishe Roho. Imeishia hapo. Hapo tu. Yaani huo mstari ni kaneno hapo, yaani nikaanguka mstari tu. Msimzimishe Roho.
The verse says, do not calm down the Holy Spirit.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuzimishwa, au anawaka na anaweza kuzima.
So the Holy Spirit can come up or he can be down.
Sasa nachotaka nikwambie hapa ni vitu gani vinavyoweza kumzimisha Roho Mtakatifu.
So I want to tell you what are the things that can make the Holy Spirit to come down.
Miongoni mwa vitu vinavyoweza kumzimisha Roho Mtakatifu ni kukosa uhuru wa kuabudu.
One of the things is lack of freedom to worship.
Yaani ule uhuru wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli ukikosekana,
That freedom of worship in truth, when it is not there,
Roho Mtakatifu unaweza ukafikiri hayupo.
you can say that the Holy Spirit is not there.
Lakini mtakapoanza kumwabudu katika roho na kweli,
But when you start worshiping in upright and truth, when you become free to worship, if you want to go deep in the Spirit,
ukawa huru kuabudu. Kama ni kuzama uzame. Yaani wewe fanya unavyojisikia, lakini ndani ya Roho Mtakatifu
you do what you feel, but in the Spirit,
utamwona Roho Mtakatifu kwa viwango vikubwa.
you will see the Holy Spirit in a great.
Utasikia muwako wa ajabu ndani yako.
You will see His presence inside you.
Tumeelewana eh?
Are we together?
Tumeelewana?
Are we together?
Tumeelewana eh?
Are we together?
Tumeelewana eh?
Are we together?
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwaka, ana uwezo wa kuzima.
So the Holy Spirit can come up or he can cool down.
Tumeelewana eh?
Are we together?
Inategemeana na namna ambavyo umempa uhuru.
It depends with you how much freedom you have given him.
Kwa hiyo kama mkimwabudu Roho katika roho na kweli,
So if you worship him in truth and upright,
Mungu anapenda kushuka.
he likes to come down.
Na kadri ambavyo mnaendelea kumwekea masharti,
And the more you give him objections and principles,
leo ngoja nikupe tu mfano mmoja.
let me give you one example.
Yesu anaitwa Bwana.
Jesus is called the Lord.
Bwana yoyote hataki kuwekewa masharti kwa mke wake.
Any Lord cannot be given principle or laws with his wife.
Ukitaka Bwana wahi kuondoka nyumbani kwako,
If you want your husband to go and to come in your house,
ukitaka mwanaume wahi kukuacha,
if you want the husband to leave you,
mwekee utaratibu wa kuishi kwako.
you just give him principles how to live in the family.
Anza kumwekea utaratibu wa namna ya kuishi na wewe.
You just give him principles on how to live with you.
Mwekee mpaka na utaratibu wa kukutana na wewe.
You give him principles even on how to meet with you.
Kwamba wewe utakuwa unakutana mimi Alhamisi jioni
Or you give me an example. We will be meeting on Thursday evening and Monday morning.
na Jumatatu asubuhi. Huyo mwanaume ataenda mwisho wa siku atakwambia kwamba mimi na wewe tumeshindwana.
That man will automatically tell you that we